Toka pembe zote za dunia, hizi ni taarifa za Radio Urumuri, bila maegemeo, bila mapendeleo.
Radio Urumuri leo ni Alhamisi tarehe 10 Oktoba mwaka 2019. Radio Urumuri ni radio ya halmashauri ya mashirika ya kiraia CCSCR, na huu ni wakati wa taarifa ya habari katika lugha ya Kiswahili kisomewa nami Fabian Mwita. Kwanza ni habari kwa ufupi. Baada ya uvamizi ulioripotiwa kufanywa na waasi kutoka nchi jirani ya Rwanda kutokea mbuga ya wanyama ya Virunga iliyoko kaskazini mwa Rwanda, hisia mseto zinaendelea kuibuka huku maoni kinzani yakijitokeza kwa upande wa serikali na upinzani. Hadi sasa hakuna kundi lolote lililodai au kukubali kuhusika na mashambulizi hayo yaliyopelekea kuuawa kwa wananchi. Mwekezaji wa redio Amazing Grace Brian Schoof alifurushwa nchini Rwanda baada ya kituo chake cha redio kikifungwa na mamlaka ya Rwanda mwaka mmoja uliopita. Msanii wa Kinyarwanda aliyegeuka kuwa mwanasiasa wa mlengo wa upinzani nchini Rwanda, Benjamin Rutabana aliripotiwa kutojulikana aliko kwa mwezi mmoja uliopita. Familia yake ilikuwa ikihofia maisha yake, huku viongozi wa chama cha RNC wakitoa matumaini kuwa Ben yuko hai, ingawa hawakuwa wamesema hapo awali mahali alikuwepo. Na tulipokuwa tukimaliza kutayarisha habari hizi, habari zimetokezea kwamba huenda Ben anajulikana aliko sasa. Utafiti wa kiuchumi uliofanywa barani Afrika unaonyesha kuwa Afrika Kusini inaongoza kuwa na mabilionea, yani matajiri kupindukia wafikao 2169. Kenya ikiwa ya kwanza katika eneo la Afrika Mashariki kwa kuwa na mabwenyenye wenye kitita kikubwa cha pesa mabilioni na kuitwa mabilionea, wao wakiwa ni 356. Nchini Kenya, gari lililotondokea kwenye bahari Hindi pwani mwa nchi ya Kenya hatimaye lilipatikana chini ya maji ya bahari, ikitarajiwa kuondolewa wakati wowote. Karibu ni kupashe habari kamili. Baada ya uvamizi ulioripotiwa kufanyika nchini Rwanda kutoka nchi jirani ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kupitia mbuga ya wanyama ya Virunga iliyoko kaskazini mwa Rwanda, hisia mseto zinaendelea kuibuka huku maoni kinzani yakijitokeza kwa upande wa serikali na ule wa upinzani. Hadi sasa hakuna kundi lolote lililojitokeza na kukubali kuhusika na mashambulizi hayo yaliyopelekea kuuawa kwa wananchi takriban 10 na wengine kadhaa kujeruhiwa. Kwa upande wa serikali, idara ya polisi ilitangaza hapo awali kuwa usalama umerejea katika eneo la Musanze na Kinigi ambako mashambulizi hao yalipotokea baada ya majeshi ya kudhibiti waasi hao. Katibu katika wizara ya mambo ya nje anayehusika na masuala ya Afrika Mashariki, Balozi Olivier Nduhungirehe, akihojiwa na Radio TV1 alisema kuwa Wavamizi ni washirika wa chama cha RUD Urunana wenye nia moja na kundi alilolitaja kuwa la wamagaidi la FDLR. Bwana Olivier Nduhungirehe aliwamiminia sifa sufufu wanajeshi wa Rwanda RDF. Bwana Nduhungirehe Olivier alisema kuwa majeshi ya nchi yaliwazima waasi hao aliowaita kuwa magaidi na wezi. Bwana Nduhungirehe Olivier alisema kuwa waasi wafikao 19 waliuliwa na majeshi ya Rwanda huku 14 wakikamatwa, na ndio wale ambao walielezea makundi wanayoyatumikia. Kwa upande mwingine, Bi Victoire Ingabire, mwenyekiti wa chama cha FDU Inkingi ambacho hakijasajiliwa nchini Rwanda, alikana kuwa chama chake hakina uhusiano wowote na mauaji hayo. Akizungumza na Radio BBC, Bi Ingabire Victoire alisema ya kwamba alihojiwa na idara ya upelelezi wa jinai nchini Rwanda RIB kuhusu mashambulizi hayo, licha ya kwamba alikuwa wa kwanza kulaani mauaji hayo siku moja tu baada ya kutokea. Bi Ingabire Victoire alisema kuwa sera za chama chake ni za kisiasa wala sio za kutumia nguvu wala vita, kwani shida za Rwanda ni za kisiasa na zinahitaji kushughulikiwa kisiasa tu. Kwa upande mwingine, chama cha RUD Urunana kupitia katibu wake Bwana Bonaventure Hakizimana kilijitenga pia na maovu hayo yaliyofanyika kaskazini mwa Rwanda. Bonaventure Hakizimana alisema kuwa hawana jeshi, lakini akakubali kwamba wana kundi la kujihami lenye jukumu la kulinda wakimbizi kutoka Rwanda walioko nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, kutokana na kwamba walikuwa wanatishiwa usalama wao kwa kuwa kuna majeshi yaliyokuwa yakiwawinda ili yawaangamize, yakiwemo majeshi kutoka Rwanda. Bwana Hakizimana Bonaventure akaongeza kuwa kundi lao pamoja na mengine yanayopinga serikali ya Kigali wataendelea kutafuta suluhu ya matatizo ya nchi ya Rwanda kwa amani kupitia mazungumzo ya kitaifa. Na alisema hayo katika mazungumzo na Radio Urumuri akihojiwa na Bwana Alois Simpunga. Mashambulizi yaliyofanywa wiki jana yalipelekea kuuliwa kwa watu 10 ambao walizikwa katika kaburi la pamoja na serikali bila kuhusisha familia zao, huku majeruhi kadhaa wakiuguzwa katika mahospitali mbalimbali nchini Rwanda. Tunawakumbusha kwamba mwezi uliopita tu mapigano yalishuhudiwa pia katika wilaya ya Rusizi iliyoko kusini magharibi mwa Rwanda na yalikaja kukubaliwa na kuhusishwa na kundi la FLN, ambapo walikutana moja kwa moja na RDF kama ilivyotangazwa na msemaji wa kundi hilo la FLN linalodai kuwa katika mbuga ya wanyama ya Nyungwe. Unaendelea kusikiza taarifa ya habari za Radio Urumuri. Mwekezaji wa Radio Amazing Grace Pastor Brian Scoff alifurushwa nchini Rwanda baada ya radio yake kufungwa yapata mwaka mmoja. Radio Amazing Grace ilianza masaibu yake wakati mhubiri mmoja alipohubiri maneno kuhusu uovu wa wanawake, ikawa chanzo cha kushtakiwa na baadaye kunyang'anywa leseni ya kutumikia nchini Rwanda.
Radio Amazing Grace ilikuwa imetozwa faini ya milioni 2 franka za Rwanda na kuomba msamaha, lakini mmiliki wa Amazing Grace Pastor Scarf alikata rufaa na amefukuzwa nchini Rwanda kabla ya kesi yake kusikilizwa. Msanii wa Kinyarwanda aliyegeuka kuwa mwanasiasa wa mlengo wa upinzani nchini Rwanda, Bwana Benjamin Rutabana anayejulikana kama Ben Rutabana, hakuwa akijulikana alikokuwa kuanzia mwezi uliopita, huku mke wake akitoa mwito wa kutafutwa kwake Rutabana. Bi Diane Rutabana alisema kuwa mume wake alitoweka akiwa ziarani nchini Uganda. Pamoja na marafiki zake, Bi Diane Rutabana waliandikia viongozi wa chama cha RNC kuuliza aliko Ben Rutabana, lakini kupitia katibu wa chama hicho Gervas Chondo alisema kuwa Rutabana hakuarifu viongozi wa RNC kuhusu ziara yake ya kwenda Uganda. Bwana Kayumba Rugema kupitia Radio Inkingi aliashiria kuwa huenda Rutabana yuko hai, akisema na mnukuu, Rutabana ana sababu za kukasirika. Walimchoma visu nchini Ubelgiji alipojiunga na chama cha RPF mwaka ya 1990 aliaga mkewe. Mwisho wa kumnukuu. Ben Rutabana ni mmojawapo wa viongozi wa chama cha RNC cha Luteni Jenerali Kayumba Nyamwasa anayeishi nchini Afrika ya Kusini baada ya kukosana na serikali ya Kigali. Hii ni Radio Urumuri. Utafiti wa kiuchumi uliofanywa barani Afrika ulitoa ripoti ukionyesha kwamba nchi ya Afrika Kusini inaongoza kwa kuwa na matajiri wa kupindukiwa wengi barani Afrika. Afrika Kusini ina mabilionea 2169, huku katika kanda la Afrika Mashariki nchi ya Kenya inaongoza kwa kuwa na mabwenyenye au mabilionea 356 ikifuatwa na Tanzania iliyo na mabilionea 99, Uganda ikiwa ya tatu kwa kuwa na mabilionea 67, huku Rwanda ikichukua nafasi ya nne kwa kuwa na mabilionea 30. Kweli maskini si ugonjwa na utajiri si juhudi. Unaendelea kusikiza taarifa ya habari za Radio Urumuri. Kenya. Gari lililodondoka kutoka kwenye meli na kuanguka ndani ya bahari Hindi hatimaye lilionekana kuwa chini ya maji ya bahari Hindi. Kundi maalum la waokozi wa Kenya na wale wa kimataifa lilithibitisha kuliona gari hilo kupitia mitambo ya kamera, lakini wapiga mbizi hawajaweza kuliondoa gari hilo kutoka baharini kutokana na wimbi la maji bahari lililopelekea maji kuchafuka na kuzuia kuona chini kwa wapiga mbizi, pamoja na msafara wa meli zinazotumia bahari hiyo kwa wingi kama inavyotangazwa na kamanda wa jeshi la wanamaji nchini Kenya. Gari hilo lilikuwa na mtoto mmoja wa kike na mama yake hadi lilipoanguka bahari yapata wiki nzima. Sudani Kusini. Riek Machar anatarajia kurudi Juba tarehe 12 Oktoba mwaka 2019 tayari kujumuishwa katika serikali ya Umoja wa Taifa kufuatia kutia sahihi mkataba wa amani pamoja na Rais Salva Kiir. Duru zinasema kwamba huenda ikawa ni vigumu kuunda serikali ya umoja kutokana na chenga zinazopigwa pande zote mbili, aidha kuweka masharti mapya au kuchelewesha utekelezaji wa mkataba wenyewe kimakusudi kwa pande moja ama nyingine. Ni kutoka taarifa hiyo ya habari kutoka Sudani Kusini ambako nakamilisha habari hizi na kushukuru wewe ambaye umekuwa pamoja nasi, nikikusihi kuendelea kusikiza Radio Urumuri. Ni radio yako, radio ya kiraia. Namshukuru mhariri wangu Bwana Loizi Simpunga pamoja na mwelekezaji wa vipindi vingine vya leo pale studioni. Kutoka kwangu, langu jina ni Fabian Mwita. Alamsiki.
Umesikiliza taarifa za Radio Urumuri, redio ya mashirika ya umma. Tunakufahamisha yanayojiri kutoka kote ulimwenguni.